Bana, pisha mbele hapo pashakuwa kubaya, muda mchache unalia huku nasimulia. Bana, kutokea hapa Kigali, Rwanda, ndani ya uwanja bora kabisa barani Afrika kwa sasa, Amahoro Stadium. Kama unavyoniona nikipewa udhamini wa nguvu kabisa na Premium Security, kampuni bora ya ulinzi nchini Tanzania, mabingwa misimu yote wakiwa wanatoa ulinzi wa uhakika, ulinzi wa maofisini, ulinzi wa majumbani na ulinzi wa kila sehemu, hata viwanjani katika mechi mbalimbali na matukio mbalimbali, wanatoa ulinzi bora kabisa kuhakikisha. Kama unavyoona mimi hapa nimepewa nguvu kabisa na Premium Security hapa ndani ya Rwanda naweza kujidai. Kama unavyoona bwana, dimba la Amahoro pale Marco, kama unaweza kuchukua kwa mbali pale unavyomwona ni rais wa Rayon Sports akikagua maandalizi ya uwanja huu kuelekea siku ya Rayon Day, siku ya Ijumaa ambao watacheza na wananchi wenzao kutoka Tanzania, Young Africans. Hapa nipo bwana na mchezaji wa zamani atajitambulisha kwa jina lake bwana. Njoo ndugu yangu, lete hapo bwana. Tuko wengi, Ayoma wako, Manara TV wapo hapo bwana. Vipi mjomba?
Safi sana, nashukuru Mungu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Rwanda wanasemaje?
Hapa Rwanda tuko shwari kabisa, tunako vizuri.
Ndiyo. Kwa jina lako?
Jina langu mimi naitwa Limbala.
Limbala. Majina yote mawili.
Mimi jina langu Limbala Edward.
Limbala Edward.
Mchezaji wa nicheza Burundi, Manyema. Wakati ule ilikuwa wa Edubi Runyamira, mchezaji wa Yanga nilikuwa najua ni Edubi Runyamira, ni mchezaji amenivutia sana kabisa.
Edubiri Jonas Runyamira.
Runyamira. Ule ni mchezaji mimi niona katika Afrika kati na Mashariki. Alikuwa ni mchezaji bora sana.
Sisi Tanzania kwenye kizazi chetu tunaambiwa hivyo ni moja kati ya mawinga bora kuwahi kutokea.
Kabisa. Ni kweli kabisa, huyo ni mchezaji bora sana. Alikuwa kamatiki.
Ndio bwana, hapa tumekuja Rwanda. Tuambie, kuna mechi ya kirafiki katika siku ya Rayon Day ambayo watacheza na Young Africans wananchi wenzako. Lakini umeniambia wewe ni mshabiki wa Young Africans. Ni kweli?
Mimi ni shabiki wa Young Africa tangu siku nyingi sana. Wakati mimi nilikuwa shabiki wa Young Africa, nimeingia Yanga, nimeipenda Yanga wakati kocha Cedric Kaze alikuwa pale. Pale ndio mimi nilikuwa nakuwa shabiki wa Yanga na mpaka leo hii siku ya leo. Mimi nashabikia Yanga sana juu Yanga iko na viongozi bora sana katika Afrika hii. Kuhusu mpira wa mguu. Kiongozi wa Yanga Rais Hersi, Engineer Hersi.
Hersi Said.
Ni kiongozi bora hapa Afrika kati na Mashariki. Anaanza kuwa number 1.
Number 1.
Number 1 kabisa, hana mpinzani. Ni kiongozi anataka kusajili wachezaji na anasajili wachezaji wazuri. Kama msimu huyu kwa kisa amesajili wachezaji, utafikiri kama mwaka jana amekosa kikombe. Lakini amepewa kikombe lakini akasajili tena zaidi. Yaani Yanga ya leo.
Celestine Ecua.
Yanga ya leo. Anafanya sasa, akafanya hata timu mbili, A na B. Na zote zikajiqualify
Yaani akaweka timu A na timu B.
Zote zikaenda katika makundi. Juu ukiangalia kila post iko na wachezaji wawili tena wazima wazuri. Kabisa.
Kila nafasi unamaanisha.
Shukuru sana kabisa, alitufanyia usajili mzuri. Lakini kitu kimenumiza mwaka jana.
Kitu gani kimekuumiza?
Kimenumiza sana Yanga kutokujiqualify makundi.
Kuishia makundi.
Na timu walicheza nayo ilikuwa ni mbovu sana, lakini sijui kama ni kitu gani ichezea nyumbani, Yanga ichezea nyumbani haifanyi vizuri. Mwaka jana kabisa sikuwa nijue ni problem gani. Lakini Yanga ya mwaka kikombe watabeba kabisa. Bana baba bingwa wa Afrika huu mwaka. Huu mwaka watakuwa bingwa wa Afrika.
Mbona rais wako ambaye unamkubali, Engineer Hersi mwenyewe amesema target yao ni kufika hatua ya makundi.
Aha. Target yao ni kufika katika hatua ya makundi, lakini sasa watafika katika hatua ya makundi na kikombe watabeba. Juu sioni timu ya kuwazibia. Sioni timu ya kuwazibia kabisa.
Hata Simba.
Tena, na huu mwaka Yanga itabeba tena kikombe, bingwa tena huu mwaka.
Wa Tanzania.
Wa Tanzania, bingwa wa Tanzania tena NBC Premier League. Huu mwaka mimi nahakikisha Yanga bingwa tena.
Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu ukiangalia timu za Tanzania sasa hivi Azam imefanya usajili wa kutisha, Singida imefanya usajili wa kutisha, Simba imefanya usajili wa kutisha, wakiendelea na kambi, na jana kwenye mchezo wao kirafiki wameweza kushinda mabao mawili. Wakisajili wachezaji kama wakina Soa.
Kwa gisi quality ya wachezaji wa Yanga iko tofauti na quality ya zingine maekipe pale. Simba haina quality wa wachezaji kama ya Yanga ilisajili huu mwaka.
Utofauti wake nini quality ya wachezaji wa Yanga?
Unaona Simba inakuwa na wale wachezaji 11 wa kuanza.
First 11.
First 11 bana ni bora. Lakini wanakuja kukuomboa Kule kufanya kipindi cha pili unatona hawana nguvu kama wale walianza mechi, lakini Yanga ukileta hata mchezaji wa tatu anacheza kama vile ule umetoka ule watatu anaweza kubadilisha machi.
Na hiyo ndio tofauti yao.
Ndio tofauti yao hiyo. Yanga iko na wachezaji na quality moja ya kiprofessional ya kimataifa.
Kwa hiyo manake prediction yako ni Yanga anachukua ligi ya ndani
Kabisa. Afrika na NBC Premier League.
Oh.
Kabisa, mimi nakuhakikishia.
Na maneno haya yanatoka kwako mchezaji wa zamani.
Mchezaji wa zamani kama mimi najua, mimi na kuangalia mechi. Natizama mechi, natizama wachezaji, quality alileta na huyu aliuza sajili hawa, afu na compare. Naona Yanga iko juu sana.
Lakini kuna Ahly, Mamelodi ambao wanatumia mabilioni kusajili.
Watacheza mpira kabisa, hawatamfaa kitu Yanga kwa huu mwaka huu. Yanga ni eba, Yanga ni ngumu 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 zaidi.
Ndio. Mimi nataka uniambie kwenye mchezo huu wa Rayon Day unaofanyika Ijumaa. Rayon hatuifahamu uzuri ubora wake. Inawezekana imesajili na kuja kukutana na wananchi wenzao, maanake na hao ni wananchi wa hapa. Unadhani mechi hiyo itakuwaje?
Machi itakuwa nzuri sana, lakini Yanga itafunga mechi goli nyingi sana. Yanga itafunga goli nyingi.
Nyingi ngapi?
Kama 4, 5 zitafika hapa. Goli 5 hapa zitaingia. Kwa hii Yanga naona hii.
Rayon Sports kwa hiyo ina maana hawana timu hivyo?
Wana timu lakini ukikamata ukifananisha na Yanga hakuna nafasi inakutania. Kabisa.
Ndiyo.
Hakuna nafasi inakutania kabisa.
Sasa mjomba, mimi nataka uniambie wewe wachezaji gani wa Yanga ambao una hamu ya kuwaona katika uwanja huu wa Amahoro Stadium?
Mimi nataka wale wengine wote nilikuwa nishawaona, ndio wakati walicheza na El Merreikh pale Nyamirambo. Yanga inacheza Nyamirambo. Wachezaji wale wapya.
Wale mjomba, uwanja wa Amahoro huo.
wapya, Wale wapya. Wale wachezaji wapya wamekuwa wa Celestine Akua, Kauma, Bala Conte. Bala Conte ndio mimi nataka sasa nione macho kwa live.
Kwa namna ambavyo umewafuatilia kwa uchache hao waliosajiliwa, nani unadhani atakliki haraka, unasema huyu unamhakikishia kabisa atakuja kuwapa raha wananchi?
Ule mkongomani ameuza ni Boyeli, ni nani? Andy Boyeli. Ule na Ekua watafanya vitu vikubwa sana, watatoka top scorer. Watatoka top scorer mwaka kesho huyu NBC Premier League mwaka huyu. Atakuwa katika wachezaji wa Yanga.
Ndio. Ongea na mashabiki wenzako wa Young Africans ambao wanatarajia kuja hapa nchini Rwanda kwa ajili ya mchezo huo mkubwa kabisa, wananchi wawili mkiwa mnakutana, mwananchi wa Tanzania na mwananchi wa hapa Rwanda Kigali.
Bo, mimi nasema ninakukaribisha na ongoja kwa hamu kubwa, wakuje kwa wingi sana kushangilia hii mechi. Ni katika vitu vyenyewe vinaweza kupatia nguvu timu. Unaona wakati wanakuja huku wanapatia mtisha timu, wachezaji wanaona watu wanatupenda kabisa, ndio wanafanya vizuri kusudi wafike mbali. Na tunaomba kabisa wafana wakuye, washabiki wakuja kwa wingi. Wakuja kwa wingi sana kabisa.
Shukrani sana mjomba.
Nashukuru sana na mimi kabisa. Haya, asante.
Bwana, uwanja huo ukiwa unamwagiliwa maji. Hey, hey, hey. Zube. Bwana mjomba njoo, njoo bwana mjomba. Bwana, uwanja wa Amahoro moja kati ya uwanja bora kabisa huu.
Bana, katika Afrika ni uwanja katika Afrika ni uwanja bora. Huyu uwanja ukitizama huyu uwanja teknolojia iko humu. Ni ile ya Santiago Bernabeu ya Madrid.
Unawaka mpaka taa za kijani kule.
Taa zinawaka, inataka hata sura yako inakuja pale.
Sura
yako inakuja pale. Pale kuviti pale. Au inatembea hapa katika stadi hapa juu juu. Bana, teknolojia iko humu ni ya hali ya juu sana.
Kama wapi?
Santiago Bernabeu.
Bernabeu hiyo.
Bernabeu Ya Madrid haitishi hii.
ya Madrid hiyo.
Si mimi nakwambia. Ya Madrid haiti pua hapa. Hii ni stade kubwa sana katika Afrika. Inaweza kuwa ziko mbili katika Afrika. Hii na ya Senegal. Ndio stade bora Afrika.
Okay. Hapo ukiangalia ile timu yako wananchi wanavyokuwa wanapiga pasi zao zile.
Hapa wananchi watatambaza mpira hapa. Ndio maana mimi nakwambia goli 5 hapa wananchi wanapata hii stade hii. Wataua mtu hapa.
Do.
Wataua mtu kabisa. Sikudanganyi. Hapa wataua mtu.
Bwana, basi ngoja tusubiri burudani.
Inshallah.
Sisi tumetoka mbali Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuripoti matukio kama haya kwa ajili ya wananchi wote. Kama unavyoona uwanja huu sasa hivi watu wakiwa wanaufanyia ule tunasema maintenance, ni vile vitu vya kawaida ambavyo kuhudumia uwanja.
Milioni 2 pale, pesa inaitwa milioni 2 pale.
Eh?
Ile pale milioni 2 VIP, ile ni VIP.
Pale Shilingi ngapi?
Milioni 2 ya Manyarwanda.
Milioni 2 ya Nyarwanda. Maanake ni milioni 4 Tanzania.
Tanzania.
Bwana, pale unapoona pale juu kwenye viti vyeusi ni VIP milioni 2 za Kinyarwanda, lakini kwa thamani ya huku mechi kubwa, yani kwa maana ya mechi ya taifa, zile mechi kubwa ambazo dabi kama hivyo na Young Africans wanavyokuja, basi hapo ni tiketi pale ni milioni 2 za Kinyarwanda ambazo ukigeuza sasa kwetu manake thamani yake ni milioni 4. Au unasemaje?
Ni sahihi kabisa, ni sahihi kabisa, na ni sehemu nzuri ambayo hata ukikaa mwenyewe ukilipia milioni 2 unaridhika, kwa sababu ni sehemu nzuri na uwanja unaonekana vizuri ukiwa pale.
Piko wifi kila kitu.
Hadi wifi ipo, naambiwa na shabiki wa Da Young African ambaye tumekutana naye huku nchini Rwanda.